Mtazamaji na msikilizaji, kupitia katika chaneli yetu na YouTube, tupo tunaelekea katika eneo la eneo moja kwa moja kwa ajili ya kufanyia shughuli ya ubatizo, na hivyo tumeonana na mzee mmoja hapa miongoni mwa wazee ambaye anazungumzia kidogo hasa ili tukio ambalo linaenda kufanyika hapa. Mzee, shikamoo.
Marhaba.
Habari za majukumu?
Ni mema.
Msikilizaji na mtazamaji anataka kugundua kwamba tukio linaloendelea hapa ni nini hasa na kipi kinachojiri hapa.
Ya tukio ambalo linaendelea sasa hivi baada ya hotuba kuu, sasa hivi kuna watu ambao wamejitoa maisha yao kwa Yesu na wako tayari kwa ajili ya ubatizo. Kwa hiyo tunaelekea ziwani hapo kwa ajili ya ubatizo.
Na mtazamaji na msikilizaji, kama unavyoona watu wakielekea katika bwawa hili. Bwawa hili ni bwawa la Hombolo ambalo kwa jiji la Dodoma ni liko ndani ya jiji la Dodoma. Bwawa hili ni bwawa ambalo mara nyingi sana wanapenda kulitumia hasa Waadventista Sabato katika shughuli ya kubatiza, hasa wale watu ambao wanajitoa kwa ajili ya ubatizo na madhehebu mengine mbalimbali. Na mzee, labda watu wanahitaji kujua angalau kidogo, hasa mnaenda kuwabatiza waumini wangapi?
Ambao wako tayari kwa ajili ya ubatizo wako watano.
Asante sana, waumini watano.
Ndio.
Okay, tunashukuru sana kwa kuweza kutuambia habari hii. Hasa mwambie mtazamaji na msikilizaji jambo moja tu ambalo na yeye aweze kulitazama na kulisikiliza na kulifurahia hasa wakati anaangalia tukio hili la ubatizo likiendelea.
Asante. Swala ambalo ninapenda kuambia wasikilizaji ni kwamba kubatizwa ni sehemu mojawapo ya mtu kuingia ndani ya kanisa, njia mojawapo ya kujiunga na kanisa. Lakini pia jambo ambalo linanipa matumaini ni vile ambavyo tunaahidiwa kwamba kuna furaha kubwa mbinguni kwa mmoja anayetubu.
Amina, amina. Labda wakati tunaondoka kuelekea katika tukio hili, mwachie hasa fungu moja tu lipendalo mtazamaji na msikilizaji aweze kulisikiliza. Karibu.
Asante. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Asante, asante. Mtazamaji na msikilizaji, tupo barabarani hasa tukielekea katika eneo la bwawa letu kama tunavyolitazama kwa mbele kidogo. Hili ndilo bwawa ambalo tunaenda kwa ajili ya shughuli ya kubatizwa. Kumbuka, ubatizo ni sehemu ya jukumu ambalo Mungu alituachia ama Kristo Yesu kama kielelezo kwamba yeye tu mwenyewe alibatizwa ndani ya maji mengi. Alibatizwa na Yohana Mbatizaji, lakini vile vile tu haikutosha, alisema pia kwamba kila mmoja ambaye atakuwa anamtafuta Kristo basi inampasa kwanza kuzaliwa upya, yaani kwa kubatizwa ndani ya maji mengi. Hivyo mtazamaji na msikilizaji, karibu uendelee kusikiliza. Kuna nyimbo mbalimbali zikiimba wakati tukio hili likiendelea moja kwa moja. Kama unavyotazama kule, wamekwisha kufika wadau mbalimbali kwa ajili ya kushuhudia tukio la kihistoria, tukio la maisha mapya, maana ubatizo ni maisha mapya. Mungu akubariki mtazamaji na msikilizaji unapoendelea kujiunga nami kwa ajili ya kuendelea kutazama tukio hili. Asanteni sana. Mtazamaji na msikilizaji, kama unavyokwisha kutazama eneo lenyewe ndio hili eneo ambalo tukio hili linafanyikia, na hivyo unapaswa kuja na kujionea mwenyewe moja kwa moja. Usisahau kusubscribe pamoja na kucomment katika eneo hili. Hili ndilo eneo ambalo ubatizo unaenda kufanyikia, na hivyo kama unavyoona nyimbo mbalimbali zikiendelea kuimbwa kwa ajili ya wabatizwa, na hivyo tunawakaribisha kwa ajili ya kuendelea kutazama moja kwa moja tukio hili linalohitaji kuendelea sasa mahali hapa. Kama unavyoona hao ni wanakwaya mbalimbali wakiimba, washiriki, waumini mbalimbali wakiwalea wahusika kwa ajili. Ninapenda kukaribisha katika tukio hili la kipekee sana, tukio ambalo ni la kihistoria, tukio ambalo kila mmoja analishuhudia na kuimba kweli. Karibu sana.
Mtazamaji na msikilizaji, tukio linalofuata sasa ni kwa wale ambao wamejiandaa kwa ajili ya kuzamishwa ndani ya maji mengi, na hivyo hili ndio tukio lenyewe ambalo linaenda kufanyika moja kwa moja, na tukio linaanza sasa moja kwa moja. Yeah.
Bwana asifiwe sana. Basi imekuwa vema tuko hapa mahali ambapo Bwana anaenda kutenda makuu, kuwabatiza wenzetu kujiunga katika ufalme wake. Kwa hiyo kazi yetu ni kumtizama huyo mfalme kwa imani, tukimsifu kwa nyimbo na maombi, hata na maneno inapolazimika. Kwa tunapoimba kuna wimbo unaosema pana mahali pazuri mno, ukipenda kama wewe unapaona kwa mbali sasa, lakini baadaye utapaona kwa ukaribu na kuingia humo. Unaimba napaona kwa mbali sasa, lakini wewe kama utapafikia pale unaimba napaona kwa mbali sana. Hapa tu kwa ajili ya tukio hili ambalo tumekuja kushuhudia, lakini basi ni waelekeze wabatizwa. Humu ni maji tu marahisi mazuri. Sasa tunapokuwa ndani mle, wewe unaweka mikono hivi, unashika hivi. Sio vibaya hata ukishika hivi, yani vyovyote, ndio ushike hivi, alafu mkono mmoja uwe tayari kwa kufunika pua na mdomo inapokuwa unaingia kwenye maji, ili maji yasiingie kwenye pua wala kwenye mdomo ukanywa wakati ukitenda. Alafu sasa mimi nitakushikilia hivi.
Ombe. Uliyeziumba mbingu na nchi, tunakualika tena Mungu wetu katika tendo hili takatifu, uweze kuwa nasi, utuongoze katika jina la Yesu Kristo, amina.
Tunaweza kuanza nyimbo zetu. Mashuka yako wapi?
Siende mbele sana.
Twapaona kwa mbali sana, Baba yetu angoja pale, amepanga makao yetu kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale, kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale, tutaimba pale kwa moyo nyimbo tamu za wenye heri, na rohoni hatutaona tena haja ya kupumzika. Kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale, kitambo Kipaji cha pendo lake
na baraka anazotupa. Kitambo tu bado tutakutana
Ndugu yangu Fadhili, kwa sababu umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako na unatamani Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Inaangalia bara nzuri ya kale ninayotamani, tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa Musa na kondoo milele hata milele.
Ndugu yangu Jafet, kwa sababu umemkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako na unatamani kuishi maisha ya kumpendeza, maisha matakatifu, na kubatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Ina nuru, nuru ya Kristo jua kutawala. Pamoja na Yesu katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa Musa na kondoo milele hata milele. Na kubarikiwa wa Baba na kumwona uso, tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa Musa na kondoo milele hata milele. Mawimbi katika Yordani, tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa Musa na kondoo milele hata milele.
Dada yangu Lucy, kwa sababu umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako na unatamani kuishi maisha ya ushindi, na kubatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Namba 36. Ni sikukuu, siku ile ya kumkiri Mwokozi,
Kunyamaza sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu, na kuomba tu ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu.
Dada yangu Haika, kwa sababu umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako na unatamani kuishi maisha ya ushindi, na kubatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Tumekwisha
Kupatana mwili wake yeye wangu, na sasa nitamwandama nikiri neno la Mungu. Sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Basi tunamtukuza Mungu kwa ubatizo huu ambao Yesu alikuja kutuonyesha, ubatizo wa maji mengi, ambapo watu wanabarikiwa na kumwona Mungu na kutamkiwa ya kwamba wanampendeza Bwana. Kwa hiyo ikiwa kuna mtu mwingine kati yetu anahitaji kubatizwa, sio lazima iwe leo, hata baadaye siku zingine huko anaweza kunyosha mikono, anyoshe mkono wake. Bwana akubariki dada yangu.
Nyosha dada.
Kuna mwingine? Yupo mwingine? Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunashukuru sana kwa kuwa umekuwa pamoja nasi katika huduma hii. Nasi ambao tumeshuhudia tukio hili, tunaomba pia ukatubatize upya kwa njia ya Roho wako Mtakatifu. Wale ambao umewabatiza, tunaomba ukawashikilie kwa mkono wako wa hakika wenye nguvu, wakatembea katika ulimwengu huu wakiwa salama salimini, ukiwa umewalinda dhidi ya maradhi, dhidi ya tukio lolote ambalo Ibilisi anaweza kulileta. Tunaomba ukawape uvumilivu, nguvu za kukabiliana na matatizo. Tunaomba sasa ukawaweke salama hadi utakapokuja kuwachukua mara ya pili watakatifu, kuwachukua watakatifu wako utakapokuja mara ya pili. Nasi Bwana tulioshuhudia, endelea nasi kutulinda, utuongoze kupita njia salama. Na tuna mtu ambaye pia ameona vema afuate njia hii, mwongoze, mlinde, naye akapite njia hii, ili Baba yetu akakamilishe yale unayohitaji tuyakamilishe. Katika jina la Yesu tunaomba, amen.
Amina. Moyo tulia kwa
Kindi cha Mungu tena sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu.
Bwana asifiwe sana. Amina. Basi tumefika mwisho, na basi tunahitaji kwenda na kuendelea na taratibu zingine. Mkaribishe mchungaji wa mtaa, ikiwa kuna matangazo basi aendelee. Amani Bwana.
Hombolo, na hapa tumetoka tu kwenye ubatizo. Takriban watu wasiopungua kama 6 hivi wamebatizwa na wamempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa hiyo tunapenda kumshukuru Mungu kwa kile ambacho kimefanyika, kwa ushindi mkubwa ambao Bwana amejitwalia. Watu hawa wamempokea Yesu na wanaanza maisha mapya ndani ya Kristo. Tuzidi kuwaombea na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kambi hili la Hombolo. Bwana Mungu atukuzwe sana.
Amen. Na makambi haya.
Kwa kweli naambia kwamba makambi ya mwaka huu ni makambi ambayo yameleta mbaraka mkubwa na mafundisho yalikuwa ni mazuri kwa kweli, tunafurahia na tunaomba Mungu kwamba ikiwezekana mwakani tena amrudishe mtumishi wake. Tumebarikiwa sana.
Na kwa wanatukasa ambao hawajafika katika makambi haya, unawahamasisha vipi au unawaambia kitu gani?
Naomba kwa kweli mibaraka tuliyoipata katika kambi hili ni mibaraka ya pekee sana, na wawiwe kwa mwaka ujao kama watakuwepo Hombolo, tunawakaribisha pia.
Asante. Mtazamaji na msikilizaji anataka kujua jina lako hasa ni nani?
Jina langu naitwa Jonas Manyasi.
Asante, asante.
Asante.
Mtumishi, habari ya kwako?
Naam, safi kabisa. Habari za leo?
Salama. Majina yako hasa unaitwa nani?
Yaredi Daudi Mtagwa.
Yaredi Mtagwa.
Naam.
Mtumishi, labda nipende kukuuliza kidogo, unazungumza kitu gani hasa katika ubatizo huu wa leo?
Kwanza ninachoweza kuzungumza ni kwamba unapotaja ubatizo kwenye Biblia, sifa ya kwanza ni maji mengi, maji tele. Sasa tunapokuwepo Hombolo, tuko mahali pake ni kama vile Yordani ya Dodoma. Kwa hiyo wanaokuja kubatizwa tunawaona wanatekeleza agizo la Yesu Kristo, ubatizo wa maji tele. Nimefurahi sana.
Asante sana. Na kwa yule ambaye hasa naye amehamasika au anatamani kubatizwa katika ubatizo huu, nini ambacho unataka kumwambia?
Kwanza nataka niwaambie kwamba ni njia pekee ya kutufanya tuitwe Wakristo. Yesu aliwahi kuzungumza na mtu anaitwa Nikodemo, akamwambia mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Maana yake unapokuwa unabatizwa unajitangazia na wewe sasa umekuwa shirika na Yesu Kristo, na hapana shaka ufalme wa mbinguni hauko mbali na wewe.
Je, katika andiko la Biblia unataka kuwakumbusha ama kuhamasisha hasa wasikilizaji na watazamaji kwamba hasa kwenye Biblia maandiko matakatifu, je, ni namna gani Yesu mwenyewe alivyokuwa mfano katika swala zima la ubatizo?
Ndio, nataka kuthibitisha hilo kwamba kwa mujibu wa Injili ya Mathayo sura ya 3 inasema kwamba Yesu mwenyewe alikwenda kwa Yohana akataka aende kubatizwa. Yohana alikwenda kumbatiza Yesu katika mto Yordani kwa sababu ya sifa kuu moja, kulikuwa na maji mengi. Kwa hiyo ubatizo, tunaposema ubatizo, neno ubatizo ni neno ni kutosa majini, yani kuzamisha. Na tendo la kuzamisha majini linatafsiriwa na Biblia katika kitabu cha sura ile ya 6 kwamba ni tendo unapoingizwa majini na kutolewa ni sawa na kufia dhambi na kufufuka katika upya. Kama hujawahi kubatizwa kwa kuzamishwa katika maji, hujabatizwa. Maana ubatizo lazima uzamishwe ndani ya maji, kama vile ambapo kumzika mtu lazima afukiwe mwili mzima.
Asante. Mzima. Asante.
Kaka, dada, yeyote ambaye hajawahi kuzamishwa ndani ya maji kwa jina la Roho, kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu, habari mbaya ni kwamba hajawahi kubatizwa.
Amina. Hasa hebu zungumza jambo moja tu kama sehemu ya kuwaaga na kuwahasa watu ambao wanahitaji kubatizwa. Hebu waage katika jambo moja ambalo wewe unalipenda ama fungu unalolipenda sana katika Biblia. Fungu gani unalolipenda?
Bwana, katika Biblia ninapenda fungu la Waibrania sura 4 mstari wa 12.
Ndio.
Maana neno la Mungu li hai. Neno la Mungu li hai. Chote kilichoandikwa katika Biblia kitabaki kusimama, hakuna mtu wa kukiangusha. Na hivyo hata hili la ubatizo, kwa sababu liko kwenye Biblia, litaendelea kusimama, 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 kusimama. Neno la Mungu li hai.
Ni hai. Asante sana mtazamaji na msikilizaji katika Muhere Channel, Muhere YouTube. Kama unavyoendelea kutazama na kusikiliza, mzungumzaji amekwisha kusema ya kwamba neno la Mungu li hai na litaendelea kuwa hai. Hivyo jiunge nami moja kwa moja tena na kurudisha kule kambini kwa ajili ya matukio yanayoendelea katika eneo la kambi. Karibu na uendelee kutazama. Mungu akubariki sana. Kumbuka uko na mimi Amos Filimoni Muhere. Usisahau kusubscribe pamoja na kucomment kama kuna jambo lolote tunakukaribisha kucomment. Asante.
Ingine inakuwa vigumu hata kupata watu wanaoweza kubatizwa, lakini kutoka kule Mkondai wamebatizwa watu wawili. Nimebarikiwa mno kuona jambo kama hilo.
Amen. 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 Vipi kwa watu wa Mkondai umesema wamebatizwa wawili, ni mwanamke na mwanaume au ni mwanaume peke yake?
Kwa kweli ni wanawake wawili, ni wanawake wote.
Amen. Kama mzungumzaji anavyosema kwamba wao kule kanisa la Mkondai wamefanikiwa kubatiza watu wawili katika kambi la mtaa wa Hombolo. Je, mzungumzaji na msikilizaji anataka kusikia hasa jambo moja tu uzungumze naye ambalo linamhamasisha kiroho na yeye, kwa yule ambaye hajabatizwa, lakini pia na yule ambaye anakusikiliza wewe ukiwa unazungumza hapo. Hebu mpe jambo moja tu kutoka katika Biblia unalomhamasisha.
Kwa kweli mimi nitoe tu wito wa namna hii, kwa maana ya kwamba hii ni njia pekee ambayo kwa Mkristo yote lazima aipitie. Kwa hiyo mimi ni muombe tu msikilizaji na mtazamaji kwamba ajitahidi kujifunza maandiko, atambue ya kwamba ubatizo ni lazima apitie njia ya ubatizo, maana ni agizo la Kristo kabisa kwamba enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi kisha mwabatize. Hivyo ubatizo ni lazima. Ikiwa msikilizaji na mtazamaji hajabatizwa, ni wazi kabisa atambue ni lazima apitie njia hiyo ili awe salama mikononi mwa Kristo na aweze kupata wokovu.
Asante, asante. Fungu gani hasa unalolipenda Bwana Justin? Fungu gani unalolipenda hasa?
Kwa kweli nikizungumzia ubatizo, mafungu ambayo huwa yanakuja haraka sana, huwa natambua kwanza hilo ni agizo la Yesu alituma sisi tukawafanye mataifa kuwa wanafunzi kisha wabatizwe kama tulivyofanya leo. Lakini miongoni mwa fungu linalotia moyo sana ni hili fungu linapatikana katika kitabu cha Mathayo sura ya 28 fungu la 18 hadi la 19 na kuendelea, hapo anaweza kupata hicho kitu. Lakini pia anaposoma Mathayo ile sura ya 4 pale sura ya 3 kuanzia fungu la 16 batizo.
Asante sana, asante Bwana Justin. Mungu akubariki sana.
Asante.
Habari yako?
Salama, sijui.
Salama. Msikilizaji na mtazamaji anataka kujua hasa jina lako ni nani?
Kwa majina naitwa Ana Sheri Mgonya.
Ana Mgonya. Vipi makambi ya hapa? Unayaonaje makambi ya hapa na hasa katika swala la ubatizo ambalo limefanyika?
Makambi yalikuwa mazuri kiukweli, nimejifunza mambo mengi. Kama nilikuwa najua kumwambia mvulana nakupenda ni dhambi, lakini ni sawa tu, mradi umwambie mahali husika, kama kanisani, mnakutana mnaambiana.
Kwa hiyo umejifunza hasa vitu vingi katika makambi haya. Na wewe ulikuwa katika darasa gani?
Kwa wale vijana ambao hawajaolewa na hawajaoa.
Kwa hiyo ulikuwa katika darasa la wale wanaotafuta mchumba. Okay, sawa sawa. Na hasa nini ambacho nataka kumwambia msikilizaji na mtazamaji masaa haya anapokusikiliza na kutazama
Kwa lipi labda?
kuhusiana na swala la kambi, namna ya kuhudhuria kambini, lakini pia vile vile na vitu ambavyo unajifunza kambini, unamhamasishaje huyu mtu ambaye hajafika?
Namhamasisha mshiriki mwenzangu kwamba wawe na tabia ya kuhudhuria makambi, maana tunapata mafundisho mengi ambayo yanatufanya tujue namna ya kuishi na jamii zetu.
Asante. Fungu gani unalolipenda? Tumwachie mtazamaji na msikilizaji ili naye aweze kulitafakari.
Fungu ninalolipenda
Fungu unalolipenda?
Yeremia 33 mstari wa 3 ndio ninalolipenda.
Ndio. Yaani maana yake niite nami nitakuitikia.
Nitakuonyesha mambo makuu na magumu tena usiyoyajua.
Asante sana mtazamaji na msikilizaji, tupo katika eneo la kambi, tumekwisha kutoka katika eneo la ubatizo. Kama unavyoona mambo ni shamla shamla, mambo ni maandalizi na watu wakiwa wanaelekea katika maandalizi hasa ya kumkaribisha mgeni Sabato, hasa siku hii ya Ijumaa. Kama tunavyoona watu wanaelekea katika sehemu za chakula, wengine wakichukua vyakula, lakini wengine huku wakiendelea kusikiliza nyimbo mbalimbali huku juu. Kama unavyotazama mambo ni moto kwa kweli. Mtazamaji na msikilizaji, usipange kosa katika kambi la Hombolo. Labda nikukumbushe kwa yule ambaye hujafika kambini, kambi hili hasa linafungwa siku ya kesho Jumamosi, siku ya tarehe ya Jumamosi ya kesho, na hivyo usipange kukosa. Karibu sana tena sana. Mungu akubariki sana unapofanya uamuzi huo. Kumbuka uko na mimi Amos Muhere. Karibu sana. Mungu akubariki.